Wenzangu, kimenikuta kitu. Mtu mzima limenishuka. Ukisikia uso umebaki mdogo kama piritoni ndo wa kwangu, au uso umebaki mdogo kama kipunje cha mchanga, mwenzangu ndo mie. Mambo yamekuwa si mambo. Jose yule Jose mlioiona hekaheka yake hapa ya mke wake kutembea na mdogo wake, mwenzangu Jose amerudiana na mke wake tena mahaba haba. Jana bibi, nimefika pale nimemkuta bidada anapika, hana hata wasiwasi. Nasikia yupo tangu jana, kalala hapo hapo na leo kaamka hapo hapo, na ndio alikuwa anapika chakula mwenzangu ale na mumewe na watoto wao, mapenzi yaendelee. Kama unakumbuka vizuri, niliwaambia Jose alikwenda Moshi kwa mamake. Ameenda Jose na watoto, lakini amerudi nao watoto wake, na yuko hapo na huyo mke wake wamerudiana. Na kitendo hicho kiukweli kimewaumiza sana majirani, mpaka wakanipigia simu majirani wa kule Kigogo Kati, wakaniambia Geah, yale yote tuliyofanya ni bure ya kumtetea Jose, kuhakikisha kwamba yule mwanamke anaondoka pale nyumbani na yule mwanamke asikanyage. Mambo sivyo kama tulivyotarajia ambavyo yangekuwa. Jose bwana amerudiana na mwanamke wake. Nikasema hata haiwezekani, ngoja nije. Na kweli nimeenda pale, nimefika, nimeshuhudia, nimemkuta bidada anapika. Bidada anapika, namuuliza Jose vipi? Ananiambia oh, nimeamua kusameheana na mke wangu ya maisha, yani kwamba mambo ameyamaliza. Na yule dada ndo anajitapa kwamba ndo amerudi, ndo nini, na shuti anakimbia kimbia kamera, alikuwa hataki leo kuchukuliwa na video leo. Alikuwa anakimbia sitaki sio ni nini, lakini bibi ndo yupo, mambo ndo kama hayo unavyoyaona. Nimezungumza na Jose, msikilize Jose wakati tunazungumza mazungumzo yetu.
Umeamua kumsamehe?
Fresh.
Umemsamehe?
Fresh.
Mmeongeaje? Yeye ndo alianza kukuomba msamaha, wewe mwenyewe ndo ulianza kumwomba msamaha?
Fresh, tumeamua turudiane tu.
Ah, yeye ndo alikuomba msamaha
Tumeshasawazisha.
au wewe ndo ulimuomba?
Tumekubali fresh tusawazishe.
Ila Jose inaonekana wewe ndo umemuomba msamaha, umemuomba udada.
Hamna, sijamuomba mimi.
Ni yeye.
Yeye ndo
Akakwambiaje?
kwamba ametulia, yaishe tulee watoto.
Ilikuwaje Jose?
Tumeshasameheana, yameisha tu.
Ilikuwaje yani? Yaani mlianzaje anzaje?
Bwana, huyu mtu wangu naomba tuishi naye tulee watoto tu.
Ndio ulivyomwambia. Mlikuwa mnawasiliana tangu ukiwa Moshi?
Hapana. Tumewasiliana tu hapa.
Alikupigia?
Alikuja tu akaniambia bwana yaishe, tunaomba tuishi fresh. Mimi nimeshaacha yote.
Mama kasemaje?
Mama kalizia. Mama mdogo kalizia, mama kalizia. Labda yeye mwenyewe aje aongee pia.
Mama Naomi. Kwa yale yote alotokea, ndugu yako yuko wapi?
Ndugu yangu hayupo eneo hili sasa hivi.
Yuko wapi?
Hayupo eneo hili kwa sasa hivi.
Yuko wapi?
Ameshapotea, yani anatafuta ila eneo hili hawezi kuja.
Hawezi kurudi. Una uhakika?
Na uhakika. Na pia tulivyoongea jana kwamba tunalea watoto, hawezi kufanya fujo yoyote.
Amesema hawezi kurudia tena.
Hawezi kurudia.
Ndio alivyosema.
Eh.
Waambia hao nimerudi. Waliokuwa wananisema wote nawataka. Wa kwanza wewe. Ukija hapa mje na kitanda changu na godoro langu.
Kuna hata godoro hapa.
Una hata godoro
hapa tushakupa Jose urejeane naye basi.
Nirudiane naye kwa vile ulinichangia.
Umemchombezaje Jose mpaka umerudi leo?
Jiulize.
Sasa yule shemeji yako itakuwaje?
Sijui.
Sema ndio utulie basi. Mwenzio ndo kashakupenda.
Kama sitaki kutulia.
Jeuri.
Jeuri jirekodi sasa.
Umeelewa?
Jose ndo mbaya. Wewe Jose mgombanishi muuaji. Mimi nakwambia Jose ndo wakuwa wa kwanza Jose. Njoo nje kupiga makonde. Wewe ni mshenzi sana Jose, unaweza kuwa mtu hivi hivi. Mimi nakwambia kweli.
Kapenda
Atoke toka nje. Njoo nichukue nje hapa moto.
Haya.
Jose mbaya sana. Unajua unaongea mambo ya uongo na mimi kwa sababu gani unamwacha mtoto kaka mkako? Mimi nakwambia hawezi kumwacha mali yetu.
Nenda nje.
Baba bibi Jose.
Nenda tu.
Mzigo kama wote mimi siuachi na dili nao.
Njoo njoo Jose.
Bwana, mimi nishaojoa vya kutosha, siwezi kutoka huko. Unasikia?
Kwa amekuahidi.
Yameshaisha.
Amekuahidi kabisa maisha kwamba hatarudia tena.
Yameisha. Hawezi kurudia. Manaomi. Manaomi.
Jose njoo, Jose ni muuaji.
Manaomi.
Kama mna.
Watu wana hasira.
Ana hasira mno.
Twende dada. Maneno alikuwa anasema
Vitu vingine mtoto mbaya sana huyo.
Yaani sisi ndo tumeonekana wanafiki.
Kaja kule.
Tumeonekana tumeingilia mapenzi yao, hatuna akili.
Unaona? Tumeonekana hatuna akili.
Hizo dharau. Kumbe Mwenyewe ana akili.
Mimi familia yangu, kwa sababu mimi nilipomtongoza mama Naomi sikuita kijiji. Tumetongozana tukapendana na kama tumeamua kurudiana tunarudiana.
Lakini kipindi kile umelalamika, watu wote walikuwa wanajua.
Yameshaisha, kwamba yameisha. Umeona? Nilipomtongoza mama Naomi sijatongoza wa kijiji, nilikuwa na mke wangu tumetongozana.
Mapenzi mimi gea.
Jose.
Wewe ulikuwa unifuata mimi. Wewe ulikuwa unifuati pale. Ulikuwa utufuata. Okay, Jose.
Punguza adhabu.
Unaweza kunipiga kwa ajili ya mke wangu? Unaweza kunipiga kwa ajili ya mke wangu?
Hasani.
Wewe Jose
Gea, topisha.
Nilipomtongoza ulikuwepo? Nilipomtongoza ulikuwepo?
Topisha Gea. Basi Hasani.
wewe.
Jose basi.
Tukasirisha wewe, mbona tukasirisha wewe?
Jose ingia ndani.
Mbona tukasirisha wewe?
Twende tukaongea kule, hapa kuna moto.
Gea. Basi Hasani bwana. Basi. Basi.
Kwa nini unatupata?
Twendeni.
Kwa nini unatupata?
Mimi nasema hivi. Umesikia Gea? Naomba twende kwangu pale kwa mjumbe.
Umesikia? Maamuzi ni yangu.
Sawa, ni kweli.
Kurudiana naye kutorudiana naye maamuzi ni yangu.
Kabisa.
Na yeye mwenyewe maamuzi yake.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa nahusu nini sasa?
Haihusu kitu. Ingia ndani.
Basi waondoke.
Basi Jose. Ndio nataka niondoke nao, lakini wewe ingia ndani.
Waondoke basi.
Wewe ingia ndani ili mimi niondoke nao.
Mimi kurudiana naye ni mke wangu.
Basi.
Umeona?
Ingia ndani. Ingia ndani Jose. Ayo, basi ingia ndani.
Kwa nini sasa ulikuwa unatufuata? Sisi kwa tuhusu
Blaza,
Hasani,
kwa tufuata. Sisi kwa
blaza,
Hasani, Hasani,
natuhusu.
familia yangu inahusu nini?
Hasani.
Kurudiana na mke wangu kutokurudiana naye?
Tatu. Alivyotufuata iko natuhusu.
Twende basi, twende.
Kweli iko natuhusu Dagea alipotufuata.
Punguza hasira, punguza hasira sasa.
Sasa itupata mwenyewe.
Punguza hasira, punguza hasira.
Unaelewa? Ndio maana nasemaje?
Punguza hasira.
Kurudiana na mke wangu au kutokurudiana naye ni maisha yangu.
Sawa Jose mdogo wangu.
Inahusu nini?
Basi.
Kwa nini ulitufuata?
Basi inahusu nini?
Uliporudiana naye kwa nini hujatufuata?
Nikufuata, nikufuata.
Uliporudiana naye kwa nini hujatufuata?
Nikufuate.
Uliporudiana naye kwa nini hujatufuata?
Nilipomtongoza mke wangu nyewe mlikuwepo?
Kwa nini utakuachana naye ulitufuata?
Nilipomtongoza mlikuwepo?
Basi Jose mdogo wangu.
Lakini kiukweli wananzengo walikuwa wamekasirika sana. Majirani wamemwona Jose wameshindwa kumuelewa. Hata mjumbe mwenyewe ameshindwa kumuelewa. Anasema hawajui kama Jose hana, amechanganyikiwa, akili yake imekuwaje, imekuwa vipi mpaka ameamua kumrudisha yule mwanamke ambaye alikuwa akitembea na mdogo wake. Na uzuri ni kwamba hili tukio sio kwamba limetokea muda mrefu. Tangu hili tukio nimeliripoti kulileta hapa, nafikiri ni wiki mbili tu, wala sio kama ni mwezi au ni mwaka au labda ni miezi mitatu, kusema kwamba labda pengine amekaa akafikiria akaamua kurudisha moyo nyuma, labda yule mwanamke akaamua kujirekebisha. Ni ndani ya wiki mbili. Na kwa taarifa nilizozipata ni kwamba yule mdogo wake Jose hayuko maeneo ya mbali na hapa kwa Jose, yuko Kigogo hiyo hiyo. Kuna sehemu yupo, alikutana sio na kijana mwenzie ambaye ndio yupo anakaa naye nyumbani kwao. Umeona kama vile huyu msichana sio alimuombea mke wa Jose na nini, hapo hapo jirani kwao wanaishi kama kawaida. Sasa huyu dada kurudi kwa Jose ndo watu wanasema kwamba sidhani kama amerudi ana wema, sidhani kama kuna wema wowote ambao umemrudisha kwa Jose. Hata mimi nahisi huyu dada ana jambo lake, pengine anataka kulifanya hapo kwa Jose.
Mahusiano yao sisi hayatuhusu, sawa? Sisi tuliingilia kwa sababu nini? Singelikuja nyumbani kwetu kuja kulalamikia mke wangu mimi anapani mnawisha nini, sisi hatujajua yote haya. Jose mnafiki. Jose mnafiki. Jose mnafiki. Jose mnafiki. Jose mnafiki. Wewe muuaji mkubwa wewe. Muuaji.
Unaona, kwa sababu Jose kajizalilisha halafu katuzalilisha, na ndio maana wanakijiji wakakasirika. Mimi vitu siwezi kutoa kwa sababu wazazi wake Jose wamesema Jose yuko peke yake, hayuko pamoja na wazazi wake. Kwa hiyo mimi vitu siwezi nikatoa mpaka amri itoke kwa mama zake, ndio vitu nitatoa, kwa sababu Jose kawadhalilisha wananchi. Wananchi wanamsaidia Jose, Jose hakutaka kusaidiwa. Waandishi wa habari mmemsaidia Jose, lakini Jose hakutaka kusaidiwa. Sijui Jose au tuseme hana akili au ni tahira au tuseme akili yake haiko sawa. Huyu mwanamke sijui anampa nini.
Mwanamke Jose hajiwezi. Na mimi niliwaambia kipindi kile mnakuja mimi nyumbani kwa siri. Lakini nikasema hao hata kama mwanaume hajiwezi, Jose hajiwezi kabisa kwa huyu dada. Ila tu Jose anasumbua watu vichwa. Ila sasa hivi dawa yake hakuna cha limbwata, yule
Jitambui. Sasa wewe bado tena unafanya naye, unakuwa ndugu yako huyo. Yule mwanamke hana udugu naye, isipokuwa anataka kuja, kuna kitu anachokitafuta kwa Jose. Na Jose atatendwa kitendo yule mpaka ataipata fresh.
Maana imeniuma yule mwanaume mwenzangu. Umeona kwa kitu kendo kama hichi hapa mimi sijakipenda. Kwa sababu ukafanya mara kwanza nikajua ndo ameachana moja kwa moja. Sasa kama hivi si anajitia aibu. Anajitia yeye na watoto aibu anawatia.
Mimi sidhani kama huyu dada kweli amerudishwa na mapenzi hapo kwa Jose. Mimi nahisi labda ana akili yake. Na kama unakumbuka vizuri, vyombo vilitolewa hapo na wananchi vikapelekwa kwa mjumbe, kitanda, godoro na vitu vingine vingine. Na hivyo vitu mpaka leo bado viko kwa mjumbe, havijachukuliwa. Na kwa mujibu wa mjumbe anasema mama yake Jose amemwambia kwamba hivyo vitu visitolewe mpaka watakapokuja ndugu wa Jose hapo kuja kuzungumza nao vizuri, kujua kwamba jambo limekuwaje. Japo yeye Jose mwenyewe anadai kwamba mama ameridhika. Na nilijaribu kumuuliza kuhusu mdogo wake, akadai kwamba mdogo wake hayupo tena maeneo ya hapo, ila nafikiri labda yeye hajui, lakini mdogo wake yupo maeneo ya karibu ya hapo hapo walipo. Huyu mwanamke mimi naona kama anataka kumzidi Jose akili. Mimi nahisi kama ana jambo lake. Mimi sidhani kama ana mapenzi au labda kama kuna msamaha wowote ambao amemuomba Jose kibinadamu, Jose akaamua kumkubalia. Mimi nafikiri tu Jose amezidiwa na mapenzi ya huyo msichana, ndio maana mambo yamekuwa hivyo. Kwa hiyo wananzengo walizungumza, kila mtu alizungumza la kwake kiukweli, ambalo lilikuwa linamkera kutokana na jambo hili lililotokea.
Wote Jose hawamtaki mwanamke huyo. Kwa hiyo Jose ndo alompigia simu mwanamke, njoo hapo upikie watoto. Kumbe Jose bwana, kama nilivyokuambia, hajiwezi. Hajiwezi.
Uzuri gani alikuwa nao? Eti na utamu sio mapenzi ya kihindi na usu. Ilo igenyeka kabisa la 500 jifanye mzuri na uzuri gani hapo?
Kijiji wote wamechukia. Jose hana jirani, Jose hana marafiki. Vijana wote wamekasirika, wamezalilishwa na Jose. Wamezalilishwa na Jose.
Na hiyo nani kalogo wanaona.
Abe, mbona anamsumbua mwanaume huyu? Kama hivyo wanawake wapo tele hawapo. Wanawake hawana kazi hao hapo hapo kibao. Kwanza ile hela irudi ya mchango ile. Ile hela irudi. Arudishe hela yetu, tumemchangia laki na ngapi?
Laki na 30.
Laki na 30. Arudishe ile hela. Kumbe ile yani kama vile ametuhujumu fulani hivi.
Akamuita mimi niko hapa hapo, yeye ndo akamuita mama Naomi. Aje. Njoo upike mke wangu. Mbona alikuwa mwana time yeye mwenyewe ndo akamuita uongo? Alikuwa huko kamuagizia mtu, katuma watoto kamuiteni aje apike, kaingia katangia asubuhi. Haya utaingilia maneno ya watu.
Ila wewe naye sio kama Jose ndio hivi amekupenda amekurudisha afu endelee kumfanyia mambo.
Msikilize dada.
Unacheka, mimi nakwambia ukweli.
Umeona legea?
Mimi nakwambia ukweli mama nani.
Nimeona nini?
Umeona hapo anacheka.
Kwa hiyo nataka nilie.
Sikiza mama Naomi.
Wewe unataka mimi nilie? Ila nataka nifanyeje? Wewe unataka mimi nifanyeje? Anataka mimi nifanyeje?
Mama Naomi lakini si unaongea na mimi.
Yeye anataka mimi nifanyeje?
Hata siku moja mpaka nimekuja hapa.
Wewe.
Unataka mimi niangue kilio Gea kaniuliza uongo, ngoja niandae machozi haya.
Ngoja nikwambie shoga yangu. Jose kama hivi kama kukusamea kwa ulomfanyia sio madogo. Inabidi umheshimu mwenzio. Hamna jipya ndio, lakini umheshimu.
Twende ndani.
Basi sisi tunatakia maisha mema. Msitaki kugombana.
Twende ndani.
Wewe binti bado mzuri kabisa, unatakiwa ukae ndani.
Kwanza
sio nampaisha au mtoto wa kike.
Kwa mimi mbaya.
Tayari wameshazaa.
Ananipaisha hiyo, kwani mimi mbaya?
Wewe ni dada mzuri, wewe mzuri. Sio nampaisha.
Si hakuna shida yote.
Gea, usiku mwema baadaye tupigieni ndani.
Kiboko kiboko mwenyewe wangu siku naacho nipeleke kwa mganga wako tu shoga yangu. Jose, kweli kakupa nini ndugu yangu?
Tumependana. Movie ya Kihindi ilivyo tunagombana kama movie za Kihindi, watu wanagombana wanarudiana. Kwa hiyo mimi nimeteki.
Sasa mwambieni shoga yenu Jose kampenda kama hivyo kamrudia, basi asimfanyie mambo ya kijinga.
Ndio hivyo shoga yangu, tulia kwa mume wako. Sasa hivi maisha magumu. Wewe shemeji yako mweke pindi kibaki na mmeo. Upo nyonyo. Sasa hivi maisha magumu. Sasa wewe jishaue, ukikaa kabichi la 500 kutoka kwa mume wako ukaenda huko bibi itakuaniliu.
Hakuna cha limbwata.
Naona wewe
ajitambui. Ajitambui.
Sasa kiasi hicho. Dharau Dharau.
Kelele kwa
Ibidi kwanza apigwe kwanza ili kwamba tujue kwamba wanaume kweli tunatetea haki yetu. Yaani ni dharau moja hapo. Upumbavu.
Tumebeba chaka, tumebeba magodoro saa 7 usiku hapa, afu sisi tunaonekana dharau hivi hapa.
Ndio. Na mimi
Unaona ili jiwe kwa sababu yake, sema hapa watu wamemzuia pale.
ngoja, mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuvunja nini?
Ningempiga hata kijiwe konzi.
Wewe hapa tukubali. Sio.
Wote tunaonekana dangu sisi wote hatuna akili. Hadi mjumbe sisi wenyewe
Alafu je mambo kama haya.
Kwa hiyo ndo hivyo, mimi hata sielewi mambo haya yakoje. Sielewi mambo haya imekuwaje. Labda nyinyi wenzangu mnaweza mkaelewa kama ni mapenzi au labda Jose ni mjinga hajielewi au amezidiwa tu, mimi sijui jamani. Lakini habari ndio hiyo. Na pale wakati tunabishana bishana shuti yule mwanamke anamwambia Jose tuingie ndani. Tuingie ndani, waingie ndani wakaendelea na maisha yao, lakini walikuwa ndio hivyo hawataki shobo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sina hata la kusema. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.